Jumbe wetu wa asubuhi ya leo tunakwenda kuzungumza au kujadili ushahidi wa kufufuka kwa Yesu Kristo. Tunakwenda kujadili au kuzungumza au kujifunza ushahidi unaothibitisha kwamba Yesu Kristo yu hai. Kwa nini tunakwenda kujifunza somo hili leo? Kumekuwa na nadharia mbalimbali duniani zinazozungumza kwa habari ya kufufuka kwa Yesu. Ziko imani zinazosema Yesu Kristo hakufufuka. Ziko imani wanaoamini kwamba Yesu Kristo hakufufuka, lakini kuna wengine ambao wanasema Yesu aliibiwa na wanafunzi wake. Wako watu wanaoamini kwamba Yesu hakufufuka ila aliibiwa na wanafunzi wake, na yule tunayemuona au tunayesoma habari zake ni mtu mwingine. Kuna watu wanaamini hivyo. Kwa hiyo asubuhi ya leo ninaomba tukaangalie shahidi chache zinazothibitisha kufufuka kwa Yesu. Ninaomba nikasome kitabu cha Injili ya Marko kama ilivyosema ile sura ya 16, nitasoma kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia ya kwangu inasomeka namna hii. Marko 16 inasema hivi. Anasema hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake Yakobo na Salome na walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayeviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, mnastaajabu? Mnamtafuta Yesu Nazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali alipokuwa amewekwa, walipomweka. Narudia tena mstari huo. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Nazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomuweka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ushahidi wa kufufuka kwa Yesu. Maandiko ambayo nimesoma kwenye Injili ya Marko yanajaribu kutupa kisa kilichojitokeza siku ya tatu tangu kufa kwake Yesu. Yesu amekufa sasa, ameshazikwa, yapata siku tatu zimeshapita. Mariamu Magdalena na rafiki zake akina Salome na wengine waliokuwa wanampenda Yesu wakakata shauri kwamba jamani, twendeni tukampake mafuta maiti wetu. Leo ni siku ya tatu, ni desturi ya Wayahudi hiyo. Leo ni siku ya tatu, twendeni tukampake mafuta huko kaburini. Hawa watu wakapatana, hawa watu wakakubaliana, safari ikaanza, wanakwenda kaburini. Lengo lao wakampake mafuta maiti Yesu ambaye ameshakaa kaburini sasa ni siku ya tatu. Lakini wakiwa kwenye ile safari ya kuelekea kaburini, wazo likaja. Wakati wanazika, tuliona mlangoni waliweka jiwe kubwa. Ni nani atakayetusaidia kuliondoa lile jiwe? Ukituangalia sisi wote ni wanawake hapa, nani mwenye nguvu ya kulitoa lile jiwe? Hawa watu wakiwa wanaendelea kutafakari namna itakavyokuwa, itakuwaje tukifika kaburini. Biblia inasema walipoinua macho kuangalia kule kwenye lile kaburi, wanaona jiwe liko pembeni. Biblia ituambia walianza kujiuliza maswali, nani katoa? Lakini tunachoambiwa wale watu wakaenda kaburini. Walipofika kaburini, wakaingia mara moja ili waweke, wampake manukato ambayo alikuwa ameyabeba. Wanakuta kule chini kaburini yuko kijana amekaa. Hey, dogo amekaa, ana mavazi meupe. Hata kama Biblia haitutajii hapa, lakini bila shaka alikuwa ni malaika. Bila shaka alikuwa ni malaika. Maana unaposoma kwenye Injili zingine zinasema malaika alikwenda akalisukuma lile jiwe. Huyu ndiye aliyekuwa amekaa kule chini kaburini. Huyu kijana akasema, jamani, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa? Nataka niwaambie wapendwa, huyo Yesu Mnazareti aliyesulubiwa hayuko hapa. Patazameni mahali walipokuwa wamemweka, ameshachomoka, amekwenda zake kama alivyokuwa amesema. Hapa tunaanza kuona Biblia inaanza kututhibitishia kwamba Yesu yu hai. Jamani, Yesu yu hai. Wapendwa, Yesu yu hai. Wapendwa, Yesu yu hai. Ushahidi wa kwanza ambao Biblia inatuambia.
Malaika walithibitisha kwamba Yesu Kristo amefufuka, hayupo kaburini, amekwenda zake kama alivyotabiriwa. Huo tunauona ni ushahidi wa kwanza. Na malaika wa Mungu, moja ya sifa walionayo, hawajawahi kusema uongo. Ukiwacha malaika wale walioasi, watu waliosimama upande wa Bwana huwa wanatimiza kile walichotumwa na Mungu, huwa wanasema kile walichokiona, huwa wanasema kile walichokiagizwa. Hapa wanasema hayuko hapa, amefufuka, amekwenda zake kama alivyokuwa ametabiri. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wapendwa, Yesu tunayemwamini ni tofauti kabisa na mtume yeyote, ni tofauti kabisa na nabii yeyote, ni tofauti kabisa na mwalimu yeyote. Wako walimu ambao kwenye Biblia walikuwa na majina makubwa. Wako manabii waliokuwa na sifa kubwa kama kina Musa, walikuwepo manabii akina Yeremia. Wale wote makaburi yaliwaweza, lakini Yesu ametoka na malaika wanathibitisha kwamba yuko hai, anayeenda zake Galilaya kama maandiko yalivyokuwa yamesema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Huo ni ushahidi wa kwanza. Malaika wanasema hayupo, angalieni alipolala, ameshatoka, amefufuka, amekwenda zake. Lakini kwenye Injili ya Mathayo, naomba nikasome kidogo tena hapo. Tunaona ushahidi mwingine wa watu wa ajabu sana hao. Mathayo 28. Nisaidie kusoma 28:1. Anza kusoma mstari kadhaa hapo. Twende mara moja.
Mathayo 28 mstari wa kwanza.
Naam.
Hata sabato ilipokwisha ikapambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Niko natamani mstari wa 11 huo. Tunaangalia ushahidi unaothibitisha kwamba Yesu amefufuka. Tumekwisha kuona malaika ndiye mtu wa kwanza kutoa tangazo kwamba Yesu ametoka hapa. Lakini kwenye Injili ya Yohana Mathayo tunawaona watu ambao hawakuwa na ushirika na Yesu, hawakuwa na mahusiano na Yesu. Hawa ni maafande, askari wa Kirumi. Askari wa Kirumi wakati Yesu amekufa walipewa agizo na mfalme kwamba wahakikishe lile kaburi liko salama, yasije akatokea madhara yoyote. Na tena tunaambiwa yule mkuu aligonga jiwe muhuri wa kifalme kwamba jamani, nataka nilindwe salama kwa amri ya ikulu. Hao maaskari wakakaa kwa uaminifu kwenye zamu, wakilinda kaburi wasije wanafunzi wa Yesu wakamuiba, halafu akasingizia amefufuka kama ambavyo alikuwa ametabiri. Hawa jamaa tunaambiwa, hawa maafande wakiwa kwenye zamu, panapo usiku ambao hatujajua muda wake, tunaambiwa tetemeko lilikuja, likashuka tetemeko la ajabu, halafu wale askari wote wakaanguka chini, wakawa nusu mfu. Hey, jamani, akishuka Yesu lazima mambo yatokee, lazima mambo yatokee. Wakawa nusu mfu. Wale maafande walipokuja kuzinduka, wamethibitisha kilichotokea, wameona kilichotokea. Walipozinduka wanashangaa kaburi liko wazi, lakini ukweli wa mambo, huyo malaika alipokuja, yule Yesu mliyemzika kama alivyosema